Suleimani kwa taarifa yako hiyo. Taasisi isiyo ya kiserikali Green Light Foundation imetoa misaada ya vyakula vya shule ya sekondari Kiembesamaki A, ikiwa ni sehemu ya malengo yao katika kusaidia wanafunzi waliopo bweni kuendesha maisha yao pasi na kupata vishawishi vyovyote. Hadija Hassan na ripoti kamili.
Waandishi wa habari katika skuli hiyo, mwenyekiti wa taasisi hiyo Salim Musa Omar amesema wanafunzi wengi ni wale wanaotoka shamba, hivyo wanashindwa kujimudu katika swala zima la huduma hasa ya chakula mashuleni, hali ambayo imewapa hamasa kujitolea misaada hiyo ili kuwapunguzia gharama zinazowakabili kwa kipindi cha masomo.
Zingatie swala la elimu, ndio chanzo na ndio kitu muhimu kuliko kitu chochote. Kwanza, huwezi kujenga jamii imara bila kuweza kuweka misingi ya elimu katika vijana wetu. Hatuwezi kuwa na taifa lililoendelea bila kuweza kuwa na high population ya vijana ambao wana enough skill, wana fani tofauti tena ambazo zinaendana na ulimwengu wa sasa.
Mbali na hilo, Salim ametoa wito kwa wanafunzi kusoma kwa bidii na kuepukana na vitendo vya ushawishi ambavyo vinaweza kuhatarisha maisha yao.
Basi maneno yale yatakusaidia katika maisha yako. Kwa hiyo nakuombeni ndugu zangu, muzingatie maneno niliyoambia siku ile, lakini pia niongezee hapa, musome kwa bidii na muache vishawishi na mambo ambayo hayajawahusu bado. Time bado mnayo ya kuchagua maisha gani ambayo mnataka, imma shakiran.
Akitoa shukrani kwa taasisi hiyo, mwalimu mkuu wa shule ya Kiembesamaki A Salim Hamdu Juma amesema msaada huo ni mkubwa na utasaidia kuwawezesha wanafunzi kukaa kwa pamoja na kufanya masomo yao, huku akitoa wito kwa taasisi nyingine pamoja na jamii kuunga mkono ili kuweza kuwapa maandalizi mema katika mitihani yao.
Wamekuja kutoa misaada hii, tunaiheshimu, tunaithamini. Mungu awabariki. Na hii itatusaidia sana wazazi, itatusaidia sana walimu.
Naye mmoja wa wanafunzi wa shule hiyo Fatma Habibu ameelezea changamoto zinazowakabili katika masomo wakiwa shuleni.
Walimu wetu na wazazi wetu wanajitahidi, lakini tukiangalia kwamba familia kubwa katika yani Zanzibar ni maskini, therefore hatuwezi kuhimili yani kwamba mzazi awezi kwamba anampa mtoto wake mahitaji yote. Kwa mfano kulipia skuli ina mahitaji tofauti.
Taasisi hiyo imekuwa ikitoa msaada mbalimbali katika shule za mabweni na wapo katika mwendelezo wa misaada hiyo katika shule tofauti tofauti kuhakikisha wanafunzi wanafanya vyema katika masomo yao. Khadija Hassan, ZCTV.
Shukrani sana Hadija Hassan kwa taarifa yako hiyo ambayo taasisi hii imekuwa.